Vipi? Mimi nafahamika kama Cruzmastory, niko chini ya Didas TV. Na sisi bwana, always katika kila siku lazima tukuletee habari ambazo zinahusu wasanii na vile vile macomedian na hata watu maarufu katika mitaa yako. Na hivi leo tumekutana na kijana ambaye ametrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusu content yake ya redio, yani alikuwa anatengeneza ujumbe au anafikisha ujumbe katika jamii kwa kutumia njia ya redio, na huyu si mwingine anafahamika kama Mr. Kitupe Comedian. Basi endelea kufuatilia interview hii, utayafahamu mengi kutoka kwa Kitupe, na basi usisahau kusubscribe channel yetu ya Didas TV. Na mimi nafahamika kama Cruzmastory. Kiongozi, mambo vipi?
Fresh fresh.
Zima kabisa.
Mimi mzima.
Na hebu tuanze hapo kwenye jina Kitupe Comedy. Kitupe Comedy ni nini kwanza?
Kitupe ni jina la ukoo. Kwa jina la ukoo. Kwa hiyo nikaona bora nitumie tu jina la ukoo Kitupe, niongezee pale comedy pale mbele. Inakuwa unyama sana.
Na jina halisi unafahamika kama nani?
Mimi jina langu halisi naitwa Ali. Ali Hamisi Kitupe. Hilo ndio jina langu halisi.
Hivi haikukuia ugumu wowote kutumia jina la ukoo kama jina lako au kama identity au kama icon katika komedi yako?
Unajua ni yani nimeona unajua Kitupe ni jina moja litakuwa unique. Ni jina ambalo kutakuwa yani na hakika asilimia 90 kwamba kwa kutakuwa na msanii yote ambaye anaweza kutumia jina la Kitupe. Umeelewa? Kwa hiyo nimeona kwamba Kitupe jina la ukoo. Kwanza moja kwamba niwatambulishe ukoo wangu kwamba ukoo wa Kitupe kwamba pia yupo msanii ambaye anafanya vizuri yani. Umeona? Kwa hiyo hadi sasa hivi unaona kwamba kwa jina la Kitupe limeenda, umeona pale watu wengi sana wanalijua kwamba kwa Kitupe.
Nataka turudi siku au masaa ambayo ulianza comedy rasmi. Hivi comedy ulianza muda gani na ilikuwaje situation hiyo?
Kwa kuigiza nadhani nitongea zamani, ila ni kwa sifanyagi. Unaona, ila baadaye bwana nikaja nikagundua kwamba kumbe sasa hivi sanaa imekuwa ni nyepesi sana. Kuna wasanii ambao wanaweza ukanunua simu kali ukajishoot kupitia simu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii niliwaona wanashoot kupitia simu kama miaka 2 iliyopita nyuma. Kwa hiyo mwenyewe nikaona kwamba kumbe pia mwenyewe nina uwezo wa kushoot kupitia simu. Kwa hiyo nikaanza kutumia simu kwanza kujishoot kama miaka 2 iliyopita ndio nilianza rasmi.
Na content ya redio, yani kutumia uigizaji au ucheshi wa redio ilikuwaje?
Redio bwana ni content ambayo kuna baadhi ya wasanii nilionaga zamani sana walikuwa wanatumia sana zamani sana. Pia kuna msanii mmoja ambaye anaitwa kama Travel Idea, yeye alikuwa anatumia hiyo redio, unaona pale. Kwa hiyo baada ya kuanza kuona zile content zake, muona pale za redio, lakini kipindi kile ilikuwa bado haijasambaa sana. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisichukue hii content na mimi nikaja nikaifanyaje? Nikaifanya kwa kubwa kama nilivyoifanya sasa hivi kwa kubwa kabisa yani.
Na mtu siku ya leo akipita katika mitandao yako ya kijamii, yani I mean social media, anaona kuna maendeleo makubwa, afu namba zidanganyi, namba zimejaa sana. Nataka nijue tangu uanze kutumia content ya redio, je, ni manufaa gani au faida gani ambayo umeipata kwenye akaunti zako na vile vile hata mtaani?
Faida zipo kwa sababu kama unavyoona tunapata matangazo, umeona, tunapiga matangazo, tunapata collaboration za wasanii wengi, tunatangaza biashara, umeona. Kwa hiyo yani faida zipo, na tongea nilivyotumia redio kusema kweli akaunti yangu imekuwa ni kubwa sana na watu wengi sana waliweza kunikubali, especially Instagram. Instagram watu wengi sana waliweza kunikubali, TikTok walikuwa wananikubali kidogo kidogo sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sasa pia nao washaanza kufanya, washaanza kunikubali. Kwa hiyo faida ni ipo sana kutumia katika redio, kwa sababu nafanya promo za music, kuna wasanii wananifuata nafanyia promo za music. Kwa hiyo faida ipo ndugu yangu, tena kubwa, tunapata kipato kizuri tu yani.
Hapo umesema kwenye matangazo, kwa haraka haraka nataka nijue, je, ni kiasi gani kikubwa cha matangazo ulichokipata? Yaani ulilipwa bei gani kubwa zaidi katika matangazo ambayo unayafanya kupitia akaunti yako?
Unajua kwa mtu kama yeye ambaye ni upcoming sasa hivi, uwezo siwezi nikakwambia basi naweza katangaza basi tangazo sio milioni 1 sio bei gani, hapana. Mimi matangazo yangu labda ni 200,000, 150,000 ndio huwaga nachukuaga sana. Kwa 150,000 kwa wiki, 200,000 kwa kuna mtangazaji kwa wiki, sababu mimi ni upcoming. Unaelewa? Upcoming star. Kwa hiyo issue kama hii hapo yani.
Na niliwahi kuona matangazo ya waganga katika peji yako. Hivi yale mambo yakoje? Yaani wewe una support tu, yani mtu yeyote mwenye tangazo basi alete, au una restriction katika matangazo yako? Maybe labda tangazo hili au tangazo hili siwezi nikafanya.
Mimi naangalia kipato. Unajua mimi ni mtoto wa Uswahilini, nimetokea Uswahilini, mimi natafuta hela. Unaona, kama mtu anakupandia dau bwana, mimi nataka nikutangazie biashara. Unataka unitangazie biashara. Kwa hiyo kwani siwezi kukataa. Umeelewa? Sababu mimi ni mtoto wa Uswahilini, mimi na majukumu mengi, nahitaji hela. Kwanza isitoshe kwamba ninavyofanya ninavyotangaza biashara, kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanaona page yangu kwamba kwa hii kwamba kumbe ni page ya biashara. Kwa hiyo naweza nikawa convince watu wafanya biashara wengine wameleta matangazo yao. Kwa hiyo mimi siwezi sichagui, kama mganga amekuja ananigia hela ya kutosha ambayo mimi naridhika nao, mimi nafanya naye kazi.
Umeona pale. Kwa hiyo siwezi kuona kwamba labda sina ninaweza nikawaboa labda sina ma followers wangu. Hapana, mimi nachoangalia ni hela. Yeah.
Ya, hapo hapo katika content ya redio. Tunaongelea sana content ya redio kwa sababu ni moja kati ya ucheshi wako ambao umewavuta watu wengi sana na kuendelea kufuatilia zaidi. Hivi hujawahi kukutana na negative comment? Yaani comment ukakutana nayo ikakuumiza, yani kiasi kwamba ukasema mbona mtu kama huyu ananiambia kitu kama hiki?
Alafu mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi napenda sana content ambazo ziko negative. Unajua mtu anapoanza kukuchukia au mtu anapotoa comment ambazo ni negative, wewe tayari ushakuwa star, unajua eh? Kwamba hauwezi kila siku mtu akwambia bwana keep up, keep up, hapana. Lazima watokee watu ambao wafanyaje, wakugee negative feelings. Kwa hiyo mimi mwenyewe anapotokea mtu anavonigea negative comment, mimi huwa nafurahi sana sababu najua tayari nishafanyaje, nishafika. Kama mwenyewe unavyoona kama akina Diamond, akina wasanii ambao tayari washaenda, akina Mwanya, naona comment, naona ma comment ambao ma negative comment yanakuwa yako mengi sana. Kwa hiyo tayari ameshakuwa star. Kwa hiyo ili uwe star ni lazima upate watu ambao wafanyaje, ambao wanakuchukia na pia wako comment ambao ni negative. Kwa hiyo mimi huwa nafurahi sana comment na pia napenda sana mtu akini comment ambapo labda sina sehemu ambayo nimekosea, huwa ananiambia bwana hapo umekosea, yani ananiponda kabisa. Umeona?
Na hapo hapo bwana, kuna wasanii wengi hapa ambao wanafanya comedy kwa nchi kama ya Tanzania. Najua na wewe mwenyewe vile vile utakuwa ni mtu ambaye unawatazama zaidi. Nataka unitajie wasanii ambao unawakubali katika comedy hapa Bongo.
Da, wasanii bwana, kusema kweli mimi msanii wote ambaye anafanya kazi vizuri huwa namkubali. Yaani msanii yani wengi sana ambao wanafanya kazi vizuri. Kwa mwanzoni nilikuwa namkubali sana kama msanii kama Ikram, wapo akina Ikram, akina Steve, umeona, wapo wanafanya kazi vizuri. Umeona pale wana contact nzuri, wamefika mbali. Umeona, ila sema kwa role model wangu kabisa labda ni kwa katika msanii ambao labda huwa anamfuatilia kibongo bongo, labda huwa anamfuatilia sana Ikram. Unaona, huwa ndo anamfuatilia fuatilia sana. Naona kwa na sababu ni msanii ambaye kidogo amefika mbali kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo ana power convincement ya wasanii wengine. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Na kuna moja kati ya content yako nimeona umefanya na mtu anaitwa Signum, sijui Signum TZ au wengi wanafahamu Mr. Mibangi. Yaani ukisema Mr. Mibangi ni watu wanamjua zaidi. Hivi ilikuwaje? Je, mna urafiki, mna ushikaji au basi content ndio iliyounganisha?
Singam bwana, Singam kwa kweli kwa sasa hivi ni mwanangu sana. Singam ni mwanangu na unajua kuna kipindi fulani nilikutana na msanii mmoja anaitwa Traveler D. Yeye pia ni msanii ambao wa kiredio. Yeye pia katika wasanii ambapo yani mimi naamini kwa Tanzania katika wasanii ambao ni wakubwa ambao redio tuko wawili tu, mimi na Traveler D. Ni wao ndio wasanii wakubwa ambao tumebeba sanaa kupitia redio. Umeelewa pale? Tuko wawili, mimi na Traveler. Sasa Traveler ni mshikaji wake Singam. Kwa hiyo siku ambayo nilipoenda kufanya naye kazi Traveler, nikakutana na Singam pale akatuunganisha. Kwa hiyo tukawa marafiki. Kwa hiyo tongea kipindi kile mpaka leo nafanya naye kazi. Kwa hiyo Singam ni mtu ambaye yuko peace sana, ni mwanangu. Anytime nikimDM fresh tunafanya kazi. Yeah.
Na je, kama kuna msanii yeyote wa comedy ambaye unamtizama unasema huyu jamaa huyu 2024 inaweza isiishe nikafanya naye kazi, hivi ni yupi?
Unajua bwana, wasanii wengi sana sasa hivi kama ukiwa DM wanavimba. Wasanii wanavimba sana. Mtu ukishoka, unajua mtu mmoja mtu anaweza kuwa anatamani kufanya kazi na Steve, umeelewa eh? Sasa Steve, unajua Steve unavyomDM lazima kwanza angalau achunguze akaunti yako iko vipi. Ingawa mimi kweli kusema kweli akaunti yangu sasa hivi ni kubwa ambayo nina uwezo wa kufanya kazi na msanii wowote, umeelewa? Ila sema changamoto kwa wasanii wengine wengine ambao sasa ndio upcoming. Si umeelewa? Ila tunahitaji kufanya kazi na wasanii wengine, ila sema most of the artists wanakuwa wanavimba, umeona pale. Ila mimi na ndoto kufanya wasanii, yani nina ndoto kufanya kazi na wasanii wengi tu, na nashukuru Mwenyezi Mungu sababu kila msanii ambaye na MDM huwa ananikubalia tunafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo kwa mwaka huu hapa huu mafollowers wangu wajipange kwa kazi za kutosha, sababu na program za wasanii wengi mno kwa mwaka huu yani. Kwa hiyo issue kama hii hapo yani.
Na tukitoka nje ya sanaa turudi katika maisha ya kawaida. Bwana, kuna mpira wa miguu ambao najua kila mtu aidha anashabikia au washabikila anajua kwamba kuna mpira wa miguu. Nataka nijue ni timu gani ambayo unaipenda zaidi.
Kwa mimi sasa hivi huwa mimi ni mshabiki wa Yanga kwa kweli. Yanga. Ingawa ukiniuliza hapa wachezaji kidogo itakuwa hard question, ila Yanga ikifunga mimi nafurahia, ila sio mtu sana wa mpira sana. Mimi huwa napenda sana masuala, huwa nashinda sana katika masuala graphic yani. Kwa hiyo mimi huwa napendaga sana tu kufuatilia masuala graphic hivi, ila mpira sio sana, ila Yanga ikifunga nafurahia.
Na tukirudi maisha ya kawaida ukiwa mtaani huku, je, tukisema Kitupe Comedian, je, Kitupe Comedy ni mtu aina gani?
Mtu wa kawaida tu. Ya, unajua sisi tunaishi mtaani, unajua eh? Kwamba watu wanaona vitu vyetu, watu wanaona kazi zetu, kazi zetu zimeenda mbali, tumefanya kazi na wasanii wakubwa, ila Mtaani kama mtaani, unajua mtu, unajua wenyewe anakwambia wenyewe nabii hawezi kukubalika mtaani. Kwa hiyo mtaani huwa tunaishi tu normal life, sababu unajua mtu ukianza kujipretend inakuwa ni shida. Kwa hiyo unaishi na watu tu ile kawaida kwamba uwezi ukajitofautisha kati ya wao, umeelewa, na wewe. Umeona? Kwa hiyo huwa naishi tu maisha ya kawaida. Yaani mimi kwa mtaani ni maisha ya kawaida. Umeona? Mtu wa kawaida kabisa. Hata ukiangalia content zangu ni mtu wa kawaida tu kabisa.
Na je, ni kigezo gani ambacho kinaweza kukufanya wewe ujibu DM ya mtu? Yaani mtu from nowhere umjui ajibu DM yake.
Da. Unajua mwanzoni pindi nilivyokuwa naanza nilikuwa na yani kwa wewe unazungumzia masuala ya collaboration ile ya wasanii au mtu yoyote ule?
DM tu, mtu yoyote ametokea tu ameku DM. DM yoyote tu. Kigezo gani ambacho unakiangalia ujibu ile DM?
Da, isemi kwa sasa hivi napata DM nyingi sana katika akaunti yangu ya Instagram. Kwa kweli kwa kuweza kujibu na kwa ni ngumu kwa sababu kwa siku mimi labda nikifungua tu akaunti yangu naweza nikapata labda sina DM zaidi ya 50, 60, 100, 200, 300. Kwa hiyo kusema niweze kuwajibu watu wote inakuwa ni shida. Ila kwa hiyo mtu mmoja wanaangalia basi ni masuala ya kazi. Kama mtu labda anataka nimtangazie biashara au kama msanii anataka afanye kazi na mimi ndio wanaangaliaga sana. Lakini kama mtu mwingine tu basi na yani siwezi kuzijibu zote sababu mimi kwa siku naweza nikapata DM zaidi ya 100 katika akaunti yangu yani. Yeah.
Yo, hapo sasa kwa kumalizia, kuna watu ambao walikuwa wanakutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho wa hii interview. Wataka wasikie chochote. Je, una neno gani ambalo unaweza kuambia mashabiki zako?
Kwanza mimi nashukuru kwanza kwa kuweza kunisupport. Unajua kwa level ambayo nilipofikia kusema kweli ni level ambayo mimi mwenyewe kwamba wakati mimi mpaka najiuliza kwamba kwa da how yani jinsi gani kwamba nifikia hii level, lakini kwa kuwa kwa support ya kwao, kwa support wao wamenisupport tungana nilipotokea chini mpaka nilipofikia hapa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kunisupport. Wamenisupport sana na pia naomba waendelee kunisupport katika channel yangu ya Instagram, channel yangu ya TikTok, YouTube, Facebook, kote nipo kunatumia jina la Kitupe Comedy. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kuweza kunisupport. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaingia Instagram ukanicheki pale Kitupe Comedy, TikTok hivyo pia Kitupe Comedy. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuweza kunisupport. Yeah.
Yo, mtazamaji wa Didas TV, huenda ukawa mgeni ukisikia Kitupe Comedy, ila wengi tunafahamu zile content za redio tu ambazo tunakutana nazo mtandaoni, ila leo nakupa assignment. Ukifika pale andika Kitupe Comedian kupitia mitandao yake yote ya kijamii, basi utakutana na content zake. Na sisi tunafahamika kama Didas TV kupitia mitandao yetu ya kijamii, basi andika Didas TV utakutana na interview nyingi za wasanii, za masaa, za vile macomedian mbalimbali. Mimi nafahamika kama Cruzmastory, usiache kunifollow kupitia Instagram page yangu. Ciao.